Tumealika NSSF wawe sehemu ya uwekezaji katika uwanja wa ndege. Kazi iliyopo mbele yetu, kwanza tuna uendeleza uwanja wa ndege wa kujenga jengo ili lililopo sasa kwa maana ya kuliboresha, lakini katika master plan kuna ujenzi wa jengo kubwa la abiria ambalo linakuwa na hadhi ya kimataifa. Kwa hiyo ni mradi mmojawapo ambao NSSF tumekuja kushirikiana nao kuwaonyesha fursa hiyo. Lakini mradi wa pili ni njia ya ndege, na mradi wa tatu ni taa, na mradi wa nne ni hoteli ya nyota 5 katika uwanja wa ndege wa kimataifa. Kwa sababu utakuwa na hadhi ya kimataifa, kutakuwa na connection. Kwa hiyo tunaamini kuna uhitaji wa watu kuweza kulala, lakini pia itakuwa mbadala wa hoteli ambayo tayari uwekezaji umeshafanyika na inaweza kuanza kutumika mwishoni mwa mwaka huu. Kwa hiyo tunawashukuru NSSF kwa kuonyesha nia hiyo, lakini na mamlaka ya viwanja vya ndege kwa kuwa tayari kuwakaribisha NSSF katika uwekezaji. Mwanza sasa ni hub na tulikuwa na shida ya mahoteli. Kwa hiyo tukielekeza nguvu zetu katika utalii, NSSF wametusaidia kwamba watalii wetu tunaotaka kuwashawishi kwamba njia rahisi ya kufika Serengeti ni kupitia Mwanza, ndani ya saa moja unaanza kuona wanyama na mahali pa kulala kwa hoteli kubwa kabisa yenye hadhi ya nyota 5 ni hii ambayo imewekezwa na wenzetu wa NSSF. Kwa hiyo Mwanza kuna fursa nyingi na tunashukuru NSSF kwa kutupokea, nawashukuru sana.
Mmetoa kipaumbele kwa kweli kwa mfuko wetu wa taifa wa hifadhi ya jamii kuwa mwekezaji mkuu katika kuendeleza kiwanja chetu cha ndege pale Mwanza. Tunakushukuru ni sana. Na tunakuomba sana utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo anaendelea kutujali, anaendelea kuwajali wanachama wa NSSF walioko katika sekta binafsi na wale walioko katika sekta isiyo rasmi. Kwa kweli tunakushukuru sana. Na ni kuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba kwa kushirikiana na wenzetu wa mamlaka ya viwanja vya ndege basi tutafikia hatua ya makubaliano na hatimaye tuende katika utekelezaji katika maeneo yale ambayo tumebainisha. Na kama ulivyosema, mwisho wa siku kwa kweli tunajenga uchumi wa nchi yetu. Mwanza itakuwa kiuchumi, fursa mbalimbali zitajitokeza pale, watalii wengi watakuja pale, na hasa kwa kuzingatia kwamba kutoka Mwanza kwenda mbugani basi kuna umbali mfupi sana. Yote haya yatachangia mwisho wa siku katika kuzidi kutunisha mfuko wetu wa hifadhi ya jamii. Na hii ni neema si tu kwa wanachama wa mfuko wetu, lakini pia wana Mwanza na sisi wa Tanzania kwa ujumla. Na mwisho niendelee kukuahidi kwamba tutashirikiana kwa kweli na wenzetu wa mamlaka na hatutakuangusha.
Mamlaka ya Viwanja vya Ndege tunakushukuru wewe binafsi, lakini tunakumshukuru sana Mheshimiwa Rais na hata ziara aliyoifanya hapa juzi, ambapo alituagiza Mamlaka ya Viwanja vya Ndege tuhakikishe tunafanya maboresho kwenye ule uwanja, hasa tukianza na terminal building, lakini pia na cargo facility. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taarifa njema ni kwamba tayari Mheshimiwa Rais fedha sisi ameshatupa, na nilizungumza kwenye kikao rasmi na wewe kwamba tunatarajia utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais uanze mara moja. Na mwezi huu wa pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakuja Mwanza, tutasaini mkataba wa uboreshwaji wa lile jengo la abiria, lakini pia na kuboresha ile cargo facility. Lakini kama ambavyo tumezungumza na wenzetu wa NSSF, fursa kwenye mkoa wa Mwanza bado ziko nyingi, na ndio maana tumekuja tuweze kushirikiana nao katika kuendeleza ule uwanja kuufikisha kwenye hadhi ya kimataifa. Uwanja wa Mwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa taarifa, trafiki yake ni kubwa, na kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ule uwanja kwa sasa Air Tanzania wanaenda Mwanza kwenye uwanja wetu mara 6 kwa siku, na tuna mashirika mengine ya ndege kama Precision Air na Coastal pia wanatumia uwanja wetu wa Mwanza. Traffic ya Mwanza ni kubwa sana, na hivyo sisi kuendelea kuboresha ule uwanja kwa kushirikiana na wenzetu katika kuweka miundombinu mizuri kama ulivyozungumza, hoteli, shopping malls, Lakini na kuangalia fursa nyingine za kufanya ule uwanja uwe wa kimataifa, ikiwemo kuja kujenga jengo kubwa kabisa la abiria ambalo lita uwezo wa kuhudumia abiria milioni 1 kwa mwaka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama alivyozungumza ndugu yangu Mshomba, sisi kama watendaji kwa kuzingatia maelekezo tunaopokea kutoka serikalini, hasa kwa kuanzia kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe na wewe kiongozi wetu wa mkoa wa Mwanza, hatutakuangusha, tutatekeleza hili jambo kwa haraka. Tunafahamu udharura wa mahitaji ya uwanja wetu wa Mwanza, na sisi tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba hizi ndoto na maelekezo ambayo mnatupa sisi kama watendaji tunatekeleza.